Na Waislamu kote duniani kuadhimisha sikukuu ya Eid ul Fitri baada ya kutamatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika maadhimisho hayo, viongozi mbalimbali wamesisitiza haja ya amani, uwiano na utangamano haswa wakati huu wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Patronila Goren na taarifa ifuatayo.
Allahu Akbar.
Wakiadhimisha swala hiyo katika uwanja wa shule ya msingi ya Ronald Ngala mapema leo, wakiongozwa na kadhi mkuu wa Kenya Ahmed Muhdhar na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho. Viongozi hao wamewasisitizia jamii hiyo na wananchi wa Kenya kwa jumla kudumisha amani wakati huu ambapo joto la kisiasa limekithiri nchini.
We are appealing to everybody. Tuwe watu watulivu, tuwe watu wa amani, tuwe watu wa udugu. After all, this is our home and we can never have another home, and therefore it is incumbent upon us to protect our home with all that we can.
Siasa si chuki, na wakati huu wa siasa unakuja, wakati wa elections unakuja, tunaomba kwa tufanye elections zetu kwa amani na kwa busara, na tuchague viongozi ambao wataleta maendeleo.
Naipenda Mombasa, kuna rasilimali yake hapa, awe amezaliwa hapa, awe ni mtu ambaye kwamba ni licha ya kabila, licha ya dini, na kisha zaidi zaidi zaidi, siasa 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 zisitugawanye.
Naye mwaniaji kiti cha urais mfanyabiashara Jimmy Wanjigi akiungana na waumini jijini Nairobi amesisitiza usawa na haki baina ya jamii mbalimbali humu nchini.
Kwa ndugu na dada zetu Waislamu, dhuluma ambao mumeona kutoka mwanzilishi wa hii taifa miaka 60, mjue sasa itaisha, itaisha. Hii ni Wanakenya kama Wakristiano wenzenu, na kwa Mungu na katiba, ukizaliwa sisi wote tuko wasawa.
We consider the holy month of Ramadan very important to us because it's the time when we ask for forgiveness for our sins.
Hata hivyo, viongozi wa kidini katika kaunti ya Mombasa na ile ya Isiolo wameunga kauli ya viongozi hao wa kisiasa na kuwatahadharisha wananchi dhidi ya kutumika vibaya na wanasiasa.
Kaunti hii ambayo ni Isiolo, lazima tudumishe amani pahali popote tupo, na vile tuliungana kusali Eid, lazima wakati tutafanya maamuzi tusiangalie kabila, lazima tufanye maamuzi ya busara.
Nao wakazi wa kaunti ya Kwale wamenufaika na msaada wa vyakula na sodo katika maadhimisho hayo, huku viongozi katika kaunti hiyo wakihimiza wakazi hao kudumisha amani.
Mi nashukuru kama siku ya leo vile tumetembelewa na watoto wa Moi kupata zawadi zenye wametuletea. Before tulipewa masomo which yametusaidia sisi kama wa Coast, inatusaidia tena sana kutusupport pia kwa chakula.
Na imani kwamba swala zetu Mwenyezi Mungu atazikubali.
Amen.
Na tuwezeshe sisi tuishi kwa amani kama Wakenya. Uchaguzi unaokuja uwe uchaguzi wa amani. Amen. Na maamuzi ya Wakenya na watu wa Kwale yawe mazuri.
Katika miezi miwili ama mitatu itakayokuja kutakuwa na kura. Wale ambao Waislamu waliosimama na Waislamu wenzao, jamani, tuwakumbukeni.
Na katika kaunti ya Nandi, viongozi wa kisiasa wameonywa dhidi ya kuendeleza siasa za uchochezi na migawanyiko majukwani wakati huu wa kampeni.
Niliona juzi na jana kutakuwa kuna milumbano ya hapa na pale ya kisiasa. Na sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu na waumini wengine tungeliomba viongozi wawe na msimamo mmoja, na hata kama kuna kutoelewana wasiwe ni wenye kulumbana mbele za watu, kwa sababu sisi raia wa kawaida tunapoona jambo kama hilo, wengine hawaelewi, wanaanza kuchukulia roho juu juu, wanakuwa na hasira, na kama kawaida baba anapokwenda vibaya watoto ndio huumia.
Nao wakazi wa kaunti ya Lamu, Bungoma na ile ya Nakuru wamewataka vijana katika kaunti hizo kuchagua viongozi watakaojali maslahi yao.
Vijana kama yeye atakufanya ushujaa wake ni silaha yake ni kura, na ampitishe kiongozi yule ambaye anamtaka bila kufanya fujo. Kitambulisho chake na kura yake ndo silaha, ndo anaweza kumtuja yule ambaye hataki.
Wanasiasa ningewaomba katika msimu huu wa election wachunge amani. Amani ni kitu muhimu sana kwa sababu 2007 ilituonesha mambo mabaya sana katika nchi yetu hii ya Kenya.
Hawa wanasiasa wawache kuongea mazungumzo ambayo yanaweza kuleta utata.
Wakiwa na tofauti zao, ni bora waitane, wakae chini kwa pamoja, wazungumze mambo yao, watatue. Lakini wakisema kwamba kila mtu akiwa na hasira, kila mtu akiongea anaongea kwa hasira, haya maneno yao yanaweza kurudi nyuma yakatuathiri sisi.
Na waumini wa dini hiyo katika kaunti ya Kiambu na ile ya Garissa wamezitaka serikali za gatuzi na serikali kuu kujumuisha jamii mbalimbali katika kaunti hizo kwenye nafasi za ajira ili kujisaidia katika kujikimu kimaisha.
Badala ya kulaumu kiongozi, fursa uko nayo saa hizi, chagua ile kiongozi unayedhani ambaye atakuletea maendeleo, ambayo watapeleka hii county, hii country mbele.
Vijana wetu wanakaa nyumbani, wakienda kuapply kazi, hata IEBC watoto wetu wanatengwa. Hiyo bwana gavana, nataka tafadhali sana uchukulie hatua hiyo wakati.
Huku waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwenguni wakisherehekea sherehe za Eid ul Fitri, Wakenya kote nchini wamehimizwa kudumisha amani hususan taifa linapojiandaa kwa uchaguzi wa Agosti 9. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Patronila Goren kwa taarifa hiyo.